Hivi wapi nimekosea? Nauliza, hizi shida za dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.
Naona likizama dau la maisha, Mola wangu tazama navyohangaika. Naona likizama dau la maisha.
Unajua hilo neno watu wengi wanapenda kulitumia sana, hakuna kazi, hakuna ajira, lakini wengi wao wanaolitumia ni wazembe,
Wazembe?
hawataki kujishughulisha. Hivi nikwambie ndugu yangu, hapo ulipo na umri huo ulio.
Kazi na wewe. Natoka kwa ofisi yangu. Toka! Nimekwambia toka kwa ofisi yangu, Jackson. Toka!
Amenitendea, amenitendea, amenitendea.
Mke wangu.
Maisha mume wangu, kazi nimepata na mshahara pia si kidogo. Mshahara ni mzuri, mshahara mkubwa.
Hata mimi nilikuwa.
Naona likizama dau la maisha.
Oya oya oya.
Ah, niambie.
Nakwaje mwanangu?
Safi tu kaka, vipi?
Fresh, kunaendaje bro?
Fresh tu kaka. Niambie nipe mchongo kaka.
Ah, si unajua kawaida mwanangu.
Eh.
Baada ya asubuhi pale kuweka mzigo saa hii ndo kufuatilia hela.
Eh.
Ndio.
Fresh kaka.
Unaenda wapi bro saa hii?
Ah, so jua time sasa kaka, time ya mchana sasa nimetoka hapo kijiweni hapo. Mida lunch sasa hii. Naenda home ku relax.
Ah, ndugu yangu, kwa muda huu saa 6 wao watoka kijiweni. Kwani huwa pale mnakaaje? Baada ya kazi mkipumzika ama mnakakaaje pale?
Kaka, kwa kweli pale hamna kazi yoyote. Sisi huenda tu kukaa, piga story, hivyo hivyo tukishamaliza tunajikata fresh, nenda nyumbani.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia huwa hamna shughuli yoyote ambayo mnashughulika nayo ili kupata riziki, ni kukaa tu?
Ah, kaka, kwa kweli hamna. We acha tu.
Chengo, Chengo, fumbua macho ndugu yangu, huu wakati unasonga na haungojee mtu.
Habari za kushinda hapa?
Nzuri.
Nzuri. Shikamoo baba.
Marhaba mtoto wangu.
Yaani kutoka asubuhi yote mpaka saa hii ndo narudi.
Umetuacha mpaka hapa, hata chai yenyewe hatujakunywa. Jameni.
Mimi nasema poleni sana, kwa sababu hata mimi nami nilikuwa ni lazima nitafute. Katika kutafuta kote kwa asubuhi nilikuwa sijapata bibi yangu, sasa ndio nimepata, kwa hivyo ndio naingia. Poleni sana, poleni sana.
Haya, sawa, kesho.
Oh, na mama nipatie maji ya kunywa. Oh. Oh.
Naona likizama dau la maisha.
Baba Kibahati,
Babake Bahati.
Naam.
Uko wapi? Mimi nataka kwenda, hebu njoo mara moja. Hii hali itabaki hivi mpaka lini? Wewe ulifutwa kazi ama uliacha kazi ili unitegemee mimi?
Mama Bahati, mimi naweza acha mwenyewe kazi mimi? Mungu anajua kama mimi niliacha mwenyewe kazi. Mimi naweza acha kazi kweli?
Hapa kunahitajika pesa ya matumizi. Unajua hapa kuna vitu vingi sana vatakikana vifanyike. Kuna pesa ya school fees, kuna chakula, kuna pesa ya umeme. Wewe unajikalia tu hapa ovyo ovyo, ushinde ndani ya nyumba mpaka jioni. Mwanamume nkujituma. Kwa nini usitoke ukaenda ukatafuta hata kama ni kazi yoyote ya kufanya ukafanya? Wataka nitegemee mimi kwa kila kitu? Kazi ziko nyingi sana za kufanya huko nje. Kwa nini wewe usijukumike? Mwanamume ni kujituma. Mimi pesa yangu ninayoipata ina mambo yake. Usijikalie kalie hapa ovyo ovyo ukinitegemea mimi. Kusema mke wangu ana kazi na kujililia chakula bure bure tu hapa. Nonsense.
Naona likizama dau la maisha.
Usinisumbue mie.
Haki hayo yote yatafanyika tafadhali mke wangu.
Nipishe huko, nipishe.
Huwa ni simu za kazi.
Sijakataa.
Kwa hivyo
Simu nyingi huwa ni za kazi.
So unanishuku?
Lakini sasa hata ukiwa busy na kazi, pia mimi pia nishughulikie.
Ndio nakuuliza, unanishuku?
Jipe time na mimi pia.
Hata kama wewe una kazi kwa sasa, unafaa tusaidiane ili watoto wasome na hayo mahitaji.
Sasa mnacheka.
Washangaa kijiwe kimewekwa kwa kanisa bwana.
Dunia zimenilemea, nimepoteza dira, nimekosa kwa kwenda. Mola nipe njia.
Naona likizama dau la maisha.